Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, this one goes to all beautiful mothers in the world. I love you mama. I want to talk to you.
Leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona.
Hivyo ndo jinsi wimbo wa mama kutoka kwa Harmonize Amonenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Ni track nambari 14 kwenye albamu yake ya Afro East. Jinsi unavyoanza wimbo wa mama, hivyo ndo jinsi unavyoanza. To be honest, ni wimbo ambao mimi binafsi, mimi kama mimi Dosimba, umenigusa na nimeshindwa kabisa kuzuia machozi, sio hapa kwenye uso wangu bali kwenye moyo wangu. Unajua kuna watu hatuwezi kulia hivi tukaonyesha, lakini ndani inside, ndani ya mioyo yetu, basi machozi yanabubujika. Ni wimbo ambao umenigusa, nikifikiria namna ambavyo mama yangu aliponitoa, mama yangu alivyokaa na mimi ndani ya tumbo lake miezi 9, akateseka, akatabika, na nilikuwa narusha mateke kweli kweli, niki gonga gonga tumbo huku na huku, kule na kule, lakini yote akavumilia na alikuwa akifurahi akinisikia namuumiza hivyo kwa kurusharusha mateke. Na mwisho wa siku nikazaliwa, akanilea kwa tabu, nikakua. Na sisi, naomba nikupe tu historia hii kama ulikuwa ufahamu. Mimi Dosimba nyumbani kwetu hatuna uwezo kihivyo. Nimetokea familia ambayo naweza kusema ni ya kawaida, ni familia ya kawaida kabisa, ni familia ambayo ni mboga saba alafu zote ni za majani. Kuna wale ndugu zangu mboga saba alafu utakutana na maini, sijui nyama ya kawaida, utakutana sijui na nini roast, sijui nini, lakini si kwetu ni mboga saba alafu zote ni za majani. Utakutana na Chinese, utakutana na matembele, utakutana na mchicha, yani zote mboga saba lakini za majani. So nimetokea kwenye familia ambayo ni ya kawaida kiuchumi, sio mtu ambaye nimetokea kwenye familia ya matajiri kihivyo, no. Tofauti na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza muda huu, najua kuna wengine wametokea familia inayofanana na ya kwangu, lakini kuna wengine pia wametokea kwenye familia inayojiweza. Lakini hapa haijalishi hata kama umetokea kwenye familia inayojiweza, lakini pia mama yako najua kabisa ni muhimu sana kwako. Sio tu wakina mama, kina baba pia ni watu ambao wanapambana kuhakikisha watoto wao wanakuwa katika mazingira ambayo wao wanahisi yatawafaidisha baadaye. So tunapoongelea wamama, msifikiri wa baba pia tunawaacha. Kuna baba wanapambana kama unavyoona hapo kwenye hiyo picha. Kuna baba wanateseka na wanatimiza majukumu yao kama kina baba katika familia, japo kuna kina baba pia huwa wanakimbia majukumu katika familia, hawataki kabisa kuteseka. Wimbo huu umenigusa, na sio mimi tu umenigusa, umewagusa watu wengi sana, watu ambao wanawapenda mama zao, watu ambao wanawajali mama zao, watu ambao wako mbali na familia zao. Uko mbali na mama yako, yuko huko alafu anajua unataabika, unateseka. But it's better ukadedicate wimbo mama yako akapate kusikia, na imani kabisa na pia utamfariji. Naomba nikusomee baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana katika hiyo ngoma. Harmonize anaanza kwa kusema, hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona hata angalau nikujulie hali, vipi uko salama? Yani dhumuni nijue kama uko mzima tu, hadi nimesahau. Shikamoo mama, heshima yako, ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka na pambana. Ulinisii nisidhulumu, hayo ni makosa kwa Rabana. Wasikudanganye na picha za mitandao ukahisi nina pocho. Uniombee kila kukicha, mimi mwanao, ipo siku nitatoboa. According to video ya Harmonize niliyoiona, ina story nzuri sana. Nimeipenda story yake. Mwanzoni kabisa Harmonize anaanza kwanza mamake Harmonize katika video, sio mamake mzazi lakini mamake katika video akiwa anaenda katika nyumba ibada. Hapo ameonyesha mfano kanisani, japo Harmonize ni Muislamu, lakini mambo ya imani tu, hata kama ni Muislamu ataenda kufanya dua, kufanyia dua mtoto wake aweze kufanikiwa. So hapo ametumia mfano wa dini ya Kikristo, mamake anaingia kanisani na Biblia, then ana picha ya Harmonize, anaenda kumwombea Harmonize akapate mafanikio katika maisha yake. Alikuwa na picha, alafu Harmonize anaanza kuonekana sasa akiwa ughaibuni, ameenda kupambana na huko. Kuna baadhi ya watu wakiona picha ya Harmonize wanahisi basi anamkwanja kihivyo, kumbe anafanya kazi ndogo ndogo za kumuingizia kipato. Ndugu zetu huko ughaibuni kidogo, kuna kazi ukifanya basi kipato chako unapata, unajipatia riziki na maisha mengine Endelea kama hiyo picha inamuonyesha akiwa barabarani anasafisha barabara. Then kuna picha nyingine, kuna sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine inamuonyesha akiwa anamhudumia bibi kikongwe wenzetu kule, hata hapa hapa 255 as well as 254 as well as 256, hata nchini Oman huko na nchi nyingine kadha wa kadha, wazee wale wanatafutiwa mtu wa kumtunza, mtu wa kumhudumia. So Harmonize alikuwa anafanya kazi hiyo kwenye hiyo video. Ni story inayopatikana ndani ya hiyo video, naomba unielewe, usije ukahisi ni story ya kweli kabisa, japo ingoma ni based on true story. Ni story inayogusa maisha ya vijana wengi sana, cause vijana wengi tunaishi mbali na wazazi wetu.
Ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe.
Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni nina doa la kuwa mbali na wewe mama, I love you. I say I love you mama, mama I love you. Nahangaika ili kesho nikutunze mama yangu. Ujumbe mzito sana. Wewe pia ukimtumia mama yako ujumbe huu bila shaka utamfariji kwa kweli. Miezi 9 tumboni kwa mateke ni mtundu ulinibeba, ukajitesa mgongoni upweke na uchungu ule waleba. Nikisema nikusifie sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie kwa ajili yako na bangaiza. Jamani, tuwapende wazazi wetu. Kama we ni moja kati ya watu ambao ulikuwa umepasahau nyumbani kwenu, naomba nikukumbushe tu kwamba mama yako, familia yako ni ya muhimu sana kwako. Pesa zako bila kuwepo kwa familia yako is just like a nothing. Na imani kabisa ukimpenda mama yako, ukimpenda babako, kama mama yako ametangulia mbele za haki, basi let's say RIP ni miongoni mwa viumbe ambavyo sidhani kama vitatokea katika maisha yako. Inabidi umshukuru Mungu kwa hilo. Hata kama ametangulia mbele za haki, mtakie apumzike kwa amani. Pia kama baba yako yupo pia, it's time shukuru kwa malezi yake, kwa kupambana kwake, na kuhakikisha kwamba wewe unakuwa salama na wewe maisha yako yanaenda katika mstari ambao yeye anahisi ni sahihi kwako. Japo hapa au leo hii tunazungumzia zaidi wa mama. Naomba nisome comments mbili tatu, sio ukasema hiyo ngoma bana Middle Simba imekugusa wewe peke yako, kumbe imetugusa watu wengi sana. Naomba nianze na huyu anaitwa Jama Hill, anasema this song that speak the story of my life, the struggles we go through here away from our families to make them happy. Big up Konde Boy, real life stories. Mwingine anaitwa Martha Riboni anasema can't hold back my tears, I really miss my mama, this Gulf life, can't wait to finish my contract and go back to my mama. Huyu pia yuko mbali na mamake na amemiss mamake na ameshindwa kabisa kuzuia machozi yake, amejikuta machozi yanabubujika baada ya kutazama hiyo ngoma ya Harmonize Mama video yake. Mwingine anaitwa Miriam Kafwila anasema may soul rest in eternal peace mom, I miss you every day. Miriam Kafwila mama yake katangulia mbele za haki na anamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Wote tuseme amen kumtakia mama yake Miriam Kafwila roho yake iweze kupumzika kwa amani. Mwingine anaitwa Doctor anasema kama unampenda mama yako gonga like tuende sawa. Huyu anaitwa Bunibuni Efungo anasema the best human being I have ever met in my life is my mom. RIP mom. Kwamba mamake ni kiumbe hai ambaye hajawahi kabisa kukutana nacho, kukutana na kiumbe hai kingine zaidi ya mamake hapa duniani. Amemtakia mamake apumzike kwa amani. That's why nikakwambia kwamba kama mamako pia amekwisha tangulia mbele za haki, it's better ukamtakia, ukamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika kwa amani, roho yake iweze kupumzika kwa amani. Jina langu naitwa Middle Simba. Mwenyezi Mungu awabariki wanawake wote duniani. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awatie nguvu wanawake wote ambao wanapambana ili kuhakikisha watoto wao wanakuwa katika malezi yaliyo bora. Mwenyezi Mungu pia akawabariki wababa wote ambao wanapambana kuhakikisha watoto wao wanaishi katika malezi na wanapata kila kitu ambacho mtoto anatakiwa kupata kutoka kwa wazazi wake. Pia Mwenyezi Mungu akalaze roho za mama zetu wote ambao wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu akazilaze roho zao. Wote tuseme amen. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
I said I love you mama. I said I love, yeah. Everybody say mama, I love you.
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.